Yule ulikuwa anamsaidia hapa nani yako yule kijana. Mtoto wa wifi yako anaendelea?
Anaendelea vizuri.
Amepona hajapona? Amepona eh? Sasa hebu niwaambie shida yake ni nini? Tuambie. Ilikuwa ni nini?
Alikuwa na kichaa.
Eh?
Alikuwa na kichaa.
Tuambie imeanza lini?
Yule ni mwanachuo anasoma Mzumbe.
Mzumbe.
Yes.
Maanake ukishasikia Mzumbe maanake akili iko sawa sawa.
Yuko vizuri.
Hakuna mtu anaenda Mzumbe pale zuzu.
Alipokuwa pale anasema siku ya kwanza kabisa ya kupata shida ile alikuwa yuko gorofani.
Ndio.
Akawa anatamani kujirusha.
Anatamani kufanya?
Kujirusha.
Maana yake wanataka wamuue. Ndio tafsiri yake. Umenisikia?
Basi anasema akaona kama vile kuna mtu amemzuia akujirusha, akamvuta nyuma.
Ndio.
Lakini nafikiri ni sababu mamake ni mchungaji, kama ulimuona mamake ni mchungaji kabisa yule.
Ndio alikuwa. Ndio.
Nafikiri ni maombi ya mamake labda ndio yanamsaidia. Lakini hayakuweza kumtoa hicho kichaa. Wakaja kwangu nikawaandalia chakula tukala, nikamleta ile hapa. Tulipoingia pale tu mtoto ndo akanianzia zile sasa.
Ndio.
Ni kunisumbua kama mliona mwanzo mwisho.
Waliona.
Wana mara avae viatu, mara avue, anasema miguu inawaka moto, imeumana.
Kimeumana. Kimefanyaje? Kinafanyaje?
Basi mpaka
Yaani hapo waeleze kwamba hata baba hajafika.
baba hakufika, yaani tumeingia tu pale getini.
Geti lile tu. Endelea.
Basi akasumbua sana, yaani alisumbua sana, alikuwa ananiambia, yaani namuona tu anaishiwa na nguvu.
Ndio anaanguka.
Na mimi hapa tu tulipofika pale mlangoni tu akaanza hizo.
Na ni hapa tu. Ndio.
Basi mpaka mwisho wa ibada ulipomwombea mamake hakumuona wakati anamfungua.
Ndio hakumuona
Nikamwambia yule aliyekuwa anatolewa roho za mauti ni Amani, anaitwa Amani yule kaka. Basi wamepona kabisa.